Nisikilize, ukiongelea football leo uwanjani, ukiangalia Simba imecheza mpira asilimia kubwa kuliko Yanga. Kama unaongelea football, tumefungwa na Yanga na nini? Tumefungwa kwa kamati. Kamati imeanza kwa marefa. Ona tiki Yanga aliocheza. Kamati imeanza kwa nani? Kwa marefa. Wale marefa wote wana damu ya Yanga wote. Yanga mimi nawasifu, wanajua kucheza na kamati, benchi lao la ufundi pamoja na kamati yao. Upo vizuri kuifunga Simba. Sisi tunaanza tunajidanganya, oh sisi si wakubwa, oh sisi si wakubwa, wakubwa tufungwe mara sita. Na Mungu wenyewe haifungwi mara sita na Yanga. Na Mungu haifungwi mara sita na Yanga.
Umesema
Narudia, nisikilize.
maana yako ni nini sasa?
Maana yangu viongozi wa Simba jitathmini kwamba sisi ndani ya timu tunatafuta furaha na wakubali sisi tunapokosoa. Mechi ya leo hatujafungwa kwa uwezo wa uwanjani. Yanga wametushindwa kwa mbinu. Kama haelewi mbinu wanazoshindwa Yanga, angalia marefa waliopangwa ndio utajua Yanga ametushinda wapi.
Utani wa jadi upo au haupo?
Narudia, ukitaka kujua mbinu gani Yanga ametushinda, uangalie marefari waliotangazwa jana.
Utani wa jadi upo au haupo?
Sasa utamtania nani? Mimi nidanganya mimi mkubwa, nina ukubwa gani? Ushafungwa na Yanga mara sita, wewe una ukubwa gani? Tusijidanganye, tuwe tu kushangilia timu yetu, tununue jezi kwa mapenzi basi. Lakini Yanga tu hawezi.
Kwa hiyo kwa maana hiyo unataka kusema ya kwamba kamati ya roho mbaya Simba Sports Club
hamna. Kamati ya roho mbaya hamna. Sisi maneno tu, porojo tu kila siku, porojo tu. Hamna. Viongozi wa Simba tuwadanganyi. Kamati ya roho mbaya Simba hakuna.